Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nasema hivi kwamba namna pekee 4 za kumvutia mwanamke yeyote unayemhitaji hapa duniani. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa na changamoto au na kasumba kwamba unakuwa unakosa kuwavutia wanawake wazuri kwenye maisha yako. Upo kwenye process ya kutafuta mchumba, kutafuta mwanamke, kutafuta mpenzi, lakini bado ni changamoto kubwa kwako kuwa na mvuto wa hali ya juu wa kuweza kumtoa nyoka pangoni, kumfanya mwanamke akuandame, akupende, akuthamini, akujali na apoteze muda wake mwingi kwa ajili yako. Yaani umteke akili na moyo wake. Sasa leo nataka nikupe mbinu hizi nne, ukizizingatia na ukazifanyia kazi, basi nakupa uhakika mwanamke yeyote ambaye umemwona umempenda utamvutia na ndoa rasmi itatangazwa kwa njia rahisi na kirahisi sana. Kitu cha kwanza kabisa, lazima utafute kuwa na macho yenye mvuto. Mwanamke ambaye una macho yenye mvuto, ina maana kwamba una uwezo wa kumwangalia mwanamke akatambua ni nini unahitaji kwenye maisha yake na unavyomhitaji hata bila kumwambia. Kumbuka, macho yako ndo tiketi na msingi mara wa kuweza kuvuta kitu chochote unachokihitaji kwenye maisha. Kwa hiyo tafuta namna ya kuweka macho yako yawe na mvuto, ila sio macho yenye ukali, hasira, kiburi, majivuno au macho yenye kisasi. Lakini kitu cha pili ni kutafuta ushahidi wa kijamii. Wanawake wengi huwa wanapenda kuwa na wanaume ambao ni maarufu. Ina maana gani? Let's say ni mwanafunzi, mpo mazingira ya shule au mtaani. Wale wanaume ambao huwa wanazungukwa sana na wanawake wazuri, hata kama muda mwingine huwa wanajadili masuala ya kishule, wale huwa ndo wanaume ambao wanakuwa na mvuto mkubwa kwa wanawake wengi, na wale wale ndo unakuta wanaweza kuwa na percent kubwa ya kuwapata wanawake wazuri. Sasa ndio maana na mimi nataka nikwambie kwamba tengeneza mazingira ya kuwavuta, kuwa na mvuto na kuzungukwa na wanawake wengi. Hata kama sisemi ufanye nao mambo ya ajabu, sisemi ufanye nao uzinzi, sisemi ufanye nao mambo yasiyofaa, ila hii ikawa ni kigezo cha kumpata yule mwanamke wa ndoto yako. Lakini kitu cha tatu ni ishara za kuhamakinisha. Yaani ina maana kwamba lazima kuna ishara kwenye maisha yako, au tunasema ni body language, ziwe zinamfanya yule mhusika atambue na kujua, mbona huyu anafanya hivi, na maana ni kama ananihitaji. Husemi, huzungumzi, lakini ishara inamweka wazi na inamvuta na anakuja kwenye maisha yako. Lakini cha nne ni muonekano unaovutia. Penda kuvaa vizuri, penda kunyoa nywele yako vizuri, kunyoa ndevu zako vizuri, kuvaa nguo zinazovutia. Sisemi ujipambe sana, ila vaa nguo ambayo inakukaa vizuri, haikutengenezi kuwa mtu ambaye hana thamani, lakini pia inakuwa ni safi na wewe unakuwa na muonekano na unanukia vizuri. Hii itamfanya mwanamke yeyote achanganyikiwe kwa ajili yako, kwa sababu mambo haya huwa yanawapagawisha wanawake. Ningeomba uzingatie haya mambo manne kama unataka uwe na mvuto wa hali ya juu kwa mwanamke, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani na hautochukiwa, bali utamvutia kila mwanamke na utampata mwanamke sahihi ambaye ni wa ndoto yako. Asante sana, naitwa Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili maisha yako ya mahusiano yazidi kuwa mazuri sana. Asante sana and see you on the next lesson.